Wewe ni mchezaji mkubwa sana, professional. Umetazama mchezo wa Tonya dhidi ya Fikot. Umetazama mchezo wa Innocent Sami dhidi ya Fikot. Jana pia umetazama mchezo wa Abdalla Hussein dhidi ya Fikot. Kama mchezaji professional, unahisi Watanzania tunakosea wapi?
Watanzania, mchezo wa Fikot na Tonya ulikuwa ni mchezo mzuri. Mchezo wa Fikot na Innocent Sami ulikuwa ni mchezo mzuri, ila jana Fikot ndio kaonesha uzuri wake zaidi. Watanzania wengi confidence zetu ziko chini. Ma professional kama Fikot anacheza pool kwa kurelax, kwa kutuliza akili, ana haraka, yani asikilizi mambo ya nje, ana pressure. Ila wachezaji wengi wa Tanzania sisi pressure zetu ziko juu sana. Ziko juu sana, yani ikifikia muda kama ule unaongozwa labda 10 kwa 11, 12 kwa 13, Mtanzania unakuwa una hofu zaidi, lakini wenzetu wametulia. Aliongozwa game ya Tonya akarudi, lakini bahati mbaya akatokea kufungwa. Jana alikuwa na Dula 50-50 mpaka akaongoza akaja akawin mchezo.
Unahisi Dula alikosea wapi mpaka kupoteza mchezo wa jana?
Kuna mistake moja Dula alifanya mbili tatu za kusubiri game, unatakiwa kidogo uiandae game yako. Dula alishindwa kuiandaa game. Alikuwa anacheza kwa haraka, alikuwa na haraka zaidi, lakini mwenzake alikuwa ametulia. Game ambayo hakumaliza alikuwa amalize, alikuwa ametulia. Dula yeye game ambayo haiishi alikuwa analazimisha aimalize.
Dula ameamua kurematch, kurudiana na Fikot Mzambia. Unategemea mchezo wa leo utakuwa mchezo wa namna gani?
Mchezo utakuwa ni mgumu sana wa leo. Unajua mtu aliyetoka kufungwa anapokuja kurimechi atakuwa amejipanga zaidi. Kwa hiyo mchezo wa leo utakuwa mzuri na utakuwa mgumu sana kwa Fikot. Naomba ajiandae, ila lolote linaweza likatokea kwenye mchezo.
Mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana kiongozi.